Usafiri kwa njia ya reli, mnafahamu tumesema kuna reli mbili, TAZARA na TRC. Katika mwaka ujao wa fedha tumejipanga kuandaa kanuni ambayo itasimamia usalama wa abiria na mizigo katika usafiri wa reli. Mnafahamu hii reli ambayo inakuja ya standard gauge pia iko mbioni. Hivyo mamlaka itafanya kaguzi mbalimbali kwenye miundombinu ya reli, kama nilivyosema kwamba tunahusika na miundombinu pamoja na vile vyombo vyenyewe vya usafirishaji vya reli ya TRC pamoja na TAZARA ili kubaini mapungufu yanayoweza kuhatarisha usalama wa treni. Kaguzi hizi zitaimarisha na kuzuia matukio ya ajali. Maeneo yatakayoangaliwa zaidi katika eneo hili, tumejipanga kuangalia ni madaraja. Sehemu nyingi za madaraja ndo zinatokea hatari. Unakuta labda daraja lilishaanza kuleta kreki, siku ikitokea mvua ikishatingishwa kidogo, reli ikifika pale, treni ikifika pale inadondoka. Kwa hiyo tuangalie madaraja, reli yenyewe, kuna mifereji ya maji ambayo inatakiwa itoe maji katika maeneo ya reli, viunganisho vya reli, ushindani, ushindiliaji ule wa kokoto, kwa sababu unaona kuna kokoto zile kokoto zina stage za kuzishindilia. Wataalamu wetu wanakwenda kuzikagua, wanaona kama zimeshindiliwa sawa sawa na kila kuta ya reli imeshindiliwa vizuri na maumbo yake. Hili jukumu ni kubwa kwa mamlaka, sio dogo, kwa sababu tunajua treni zinabeba watu wengi, na ikitokea treni ikaanguka au ikaleta madhara yoyote, wanaumia ni wengi. Kwa hiyo ni eneo ambalo tutaliangalia kwa makini na tutawekea kanuni kabla ya hizi ziingie, hasa hii reli ya SGR kuanza kazi. Kwa mujibu pia wa kifungu cha 60M cha sheria ya reli namba 10 ya mwaka 2017 pamoja na kanuni zake, LATRA imepewa jukumu la kutoa ithibati ya miundombinu na vitendea kazi, yani rolling stock, kwa miradi mpya ya SGR, hii ya reli ya kisasa standard gauge railway. Sisi ndio tutatoa ithibati, tumepewa hilo jukumu kwa mujibu wa sheria. Na hili litatekelezwa kisheria kwa sababu mamlaka imepanga kufanya kaguzi maalum kwa ajili ya kufanya ithibati ya SGR katika mwaka huu, na kabla TRC haijaanza kufanya hizo huduma, vile vichwa vikija, tutafanya huo ukaguzi na kutoa ithibati kwamba ni salama watu waanze kuzitumia. Na eneo hilo pia huwa tunapanga pia nauli. Kwa hiyo watatuletea mapendekezo ya nauli, tutapanga kufuatana na mapendekezo atakayoleta na tutawasikiliza wadau. Hatupangi tu sisi, kwa tunawasikiliza wadau. Mamlaka pia imepanga kutoa mafunzo kazini kwa wafanyakazi muhimu wa usalama katika uendeshaji wa reli. Hawa wanaita safety critical workers kwenye masuala ya reli. Kwa sababu katika eneo hili tumeona kwamba tathmini ya ajali katika reli zetu 85% inatokana na hili eneo. Na hawa wanaitwa safety critical workers. Safety critical workers ni hawa ambao wanashughulika kila siku katika reli. Kwa wale wengine wanakuta na vibendera, wengine wanafanya nini, wasipokuwa makini na wale wenye kukagua, ajali zitaendelea kuwa nyingi. Tumejipanga pia kuandaa kanuni za kutunza mazingira katika uendeshaji wa reli. Mnafahamu kwamba katika hizi reli zetu kuna zile ushoroba wa reli. Ushoroba ni yale maeneo kati ya reli na reli, yale maeneo ya vizio vya reli yamevamiwa, watu wako wanafanya shughuli ndani ya reli. Kwa hiyo eneo hili tunahitaji kutunga kanuni kwa kuwashirikisha wale walioko katika maeneo ya ushoroba wa reli pamoja na wadau muhimu katika huduma hii, ili kuweza kutunga kanuni itakayoleta usalama katika eneo. Watu wengi wanafanya biashara karibu na hizi reli, sio salama. Ukiacha mkia tu inaweza kusababisha, hasa katika maeneo ya miji. Mamlaka pia itahakikisha usalama wa treni za mijini, commuter trains. Tunajua tuna usafiri wa TRC pamoja na TAZARA. Na hapa katika maeneo haya tunataka kuhakikisha treni hizi za mjini zinaendeshwa kwa maboresho makubwa, ikiwemo ubora wa siti zake, viti vya kukalia, vitasa kwenye milango. Ni kama mmepanda vile mtaona vingine, yani unashikilia mlango ndio unakwenda nalo. Vishikizi kwa abiria na taa za ndani. Vishikizi ni vile wanasimama wanashikilia juu. Taa za ndani kuna sehemu unaona giza. Ukijaa kule hata hamuonani wengine, kwa pia sio salama. Pia tutahakikisha uwepo hizi treni zinasaidia, kwa sababu madaladala ukiacha mwenyewe sasa hivi jiji la Dar es Salaam pale, kama ukiona ile treni inavyoshusha watu asubuhi pale stesheni, utaona ni umati mkubwa sana watu. Kwa siku takriban ruti ziko tatu kuja, ruti tatu kurudi kila siku, na ruti zinaanza saa 11 alfajiri. Kwa wastani abiria kati ya 12,000 mpaka 15,000 kwa siku wanasafirishwa kwa TRC, na abiria kati ya 8,000 mpaka 9,000 kwa siku wanasafirishwa kwenye Reli ya Tazara. Kwa hiyo inasaidia kwa